Mheshimiwa Cheruiyot, Senator Nandi County. Senator Nandi County. Niliona ukisema juzi kwamba ni kama watu wamesahau yale maneno hii serikali imefanya. Ulikuwa mazishi hiyo tu nimesema hapo mbele ya Koech. Badala ya kuambia watu ile kitu umefanya ama serikali yenu imefanya, uambie hii serikali wamesahau tumefanya hii na ile. Unaambia watu ni kama wamesahau ile kitu hii serikali imefanya. Kibaki super highway ya Thika, nasema tu na watu wakimtetea walikuwa wanasema tumejenga super highway na mabarabara zote, hata hii ya kwenda Nairobi Nakuru, Moi alikuwa ameiachilia ikararuka. Kibaki alikuja akairecarpet Nairobi to Nakuru and beyond. Kibaki gave us free education and all that. So mtu akisimama aseme tufanye ile Kibaki alifanya, ipo pale, kila mtu ataisema. Mheshimiwa Uhuru hata usipo amejenga barabara all over. Hata hapo kwako Uhuru lazima amejenga barabara, hata kama ni ya kutoka Eldoret kwenda Nandi Hills na kwenda Kapsabet, Mheshimiwa Uhuru alijenga. Hii Rironi, Nairobi mpaka Rironi imejengwa mpya na Uhuru akiona. SGR amejenga, Expressway amejenga, tukiona. Sasa imekuja kwako, umesema watu wamesahau ile kitu imefanywa. Wewe badala utuambie ile kitu umefanya, maanake hatujui. Wewe unasema ni kama watu wamesahau ya mahali tumeenda, ile yote tumefanya. Wanamkashifu rais. Wanamkashifu rais kwa sababu hawajui ile kitu angefanya. Maybe your PR, this government's PR is poor. Wangekuwa PR ya serikali inatuambia program kama ile ilikuwa wakati wa Moi, kulikuwa na Presidential Press Unit ilikuwa inalete naambia Moi alikuwa mahali fulani amefanya hii, amefanya hii. Hiyo irudishwe sasa kwa Mheshimiwa Ruto, tuambiwe. Manake tumeshangaa kusikia hata wanajeshi hawana mandege. Tumeshangaa tukijua ile the kind of budget pumped, inakuwa pumped pale, na sasa tunasikia hawana mandege, ndio zinaenda kuua general upande ule, KDF chief Ogolla. So but wewe unasema tumesahau, kusahau tunasahau ile umefanya ni kwa sababu hujafanya kitu, that's why tuna complain, because serikali yako hii yenu haijafanya chochote. Imefanya nini? Kuja usimame tu kama ukuje tu mahali, simama tu, ukikuja on the way, simama Nakuru kwa mfano, ama ukitoka hii jia kama ulikuwa Bomet, on your way simama Narok, tuambie tumefanya hii na hii. Kuja Mai Mahiu, kuja Limuru, tuambie anywhere. Sijakwambia mahali fulani specific, enda tu, hata ukitembea simama Kiambu town ama Kiambu County, useme kwa hii Kiambu County tumesema tumefanya haya na yale. Cheruiyot, nikwambie, ukisoma magazeti sometimes mtu anaibika, anaibika kidogo. Na I'm trying to imagine because wale watu wetu wako ng'ambo, marafiki zetu wanaibika sana. Juu unasoma gazeti ati mlienda mlima kufungua darasa ya shilingi 600,000. Darasa tu. Ati mlienda mlima Kamtaro mnaita sewage. Hiyo ndio nataka tukumbuke. Na hiyo ni kitu devolved. Mnaenda kufungua soko. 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 Hiyo ndio nataka tuseme tumejenga soko. Mheshimiwa Rais akuje, na ni kitu devolved. Inajengwa na Wamatangi hapo Ama inajengwa na Kang'ata, inajengwa na Barire pale, although huyo mama hawezi fanya chochote, lakini inajengwa na Waiguru, wacha tuseme Waiguru pale, niba yake hapo. Na hiyo ndio mnaenda kwa hiyo. So ukisema umefanya kitu, usome gazeti kama zile tunasoma, ama tuende ukweli mahali huko. Na ndio nimekwambia Cheruiyot, enda usimame, ni simama Kangemi for instance. Simama hapo Kangemi. Useme hapa nimesimama, mtukufu rais amefanya hii na ama hii serikali imefanya hii na hii. Ukipita tu wherever, anywhere in the republic, simama hapo Bomet penye ulikuwa. Kuna mtu ameileta vizuri sana hapo. Ameileta vizuri sana hapo kwamba mnakanyanga matope mkienda hapo kwa Koech huko, mnakanyanga matope kwa sababu kulikuwa kumenyesha. Na huku waziri wa intano ako hapo akisema watu lazima wachunge mdomo yao. Hayo yote watu wanaona, na wewe upande huu unasema tunakashifu serikali ambayo inafanya kazi. Cheruiyot, my friend. Wewe ni rafiki yetu na tukatai, wewe ni you are good young man. Sasa ukienda kukashifu ati magazeti yanasema uongo, si pinpoint useme huu ati wewe ulisema hapo ati your background ni journalism. Now you should have pinpointed, useme hii walisema ni uongo. Call them out with specifics. Unasema hii na ile. Sema ati wewe ni journalist, lakini ati hii imeandikwa kwa magazeti, hii inaandikwa kwa magazeti ni kitu ingine. Gani? Tuambie ni gani? Because hauna agenda, you don't know what you are talking about, Cheruiyot. Tafadhali. Na kama iko, wache kuambia kujumlisha, ambia watu ukweli hapa na pale na nimekwambia hata ukimbie Kajiado, kimbia Mombasa Road ama hata Mombasa. Enda Mombasa uone zile barabara Uhuru alijenga huko Mombasa. Enda Kisumu uone mabarabara zile Uhuru alijenga huko Kisumu. Nyinyi mmeleta watu kwa broad based, hamjawajengea kwa mabarabara ama kuwekea maji, lakini nasema broad based. Uhuru yes, hakuwapatia mawaziri, lakini aliwapelekea maendeleo kwao. Uliza Joho huko Mombasa ama Kisumu. Sasa nyinyi broad based mmeleta watu kwa serikali wakae wakalie viti, ilikuwa kule juu. Maendeleo iko wapi? Hiyo iko wapi? Mmekuwa hapo Siaya the other day, you are not able to show a single project moja hii. So fanyeni maendeleo, si ati watu wanawakashifu tu bure. Wanawakashifu manake hawaoni ile kitu mnafanya. Hivyo tu. Hivyo tu Bwana Cheruiyot. So next time usikashifu tu kwa gazeti, enda kitu ile ukanushe kitu fulani ambayo wamefanya ama wamefanya ambayo sio ya ukweli, wametenda ama wameisema ambayo sio ya ukweli. Sawa sawa, hivyo tutaendelea vizuri.